Viongozi wa Simba pamoja na washabiki, lakini pia wanachama na wadau mbalimbali wakiwa wameongozana hapa. Viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club wakiongozwa na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, lakini pia meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, lakini pia namuona hapo Asha Baraka wakiwa wanataka kutia saini ya kumbukumbu kwamba na wao viongozi wa Simba walipita hapa. Sisi Mpenja TV tuko sambamba kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika shughuli hii adhimu ya Simba Sports Club, ikiwa ni kuelekea ile Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV, tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022 Simba Sports Club ndipo walizindua ile wiki ya Simba kule Mbagala Zakhem. Tulishuhudia mambo mbalimbali yalikuwa yakiendelea pale, ikiwepo utambulisho wa wasanii ambao wataburudisha katika siku hiyo ya Simba Day, lakini pia tutakwenda kushuhudia mchezo wa kirafiki ambao siku yoyote Simba wataweka bayana. Na hapo ni mtendaji mkuu Barbara Gonzalez akiwa anatia saini ya kitabu cha kumbukumbu katika nyumba ya wazee hapa Kivukoni, kwamba na yeye ameweza kupita. Naona hapo jambo kubwa ambalo amekuja kulifanya leo Simba ni kurudisha fadhila kwa jamii kwa hao, ikiwa leo wamechagua kuja kwa wazee hapa Kigamboni. Unaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo vilabu vinakusanya baraka kuelekea msimu wa 2022 2023. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium, wanapatikana Goba njia 4 hapa jijini Dar es Salaam. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tupo Kivukoni kuweza kukuletea tukio zima la Simba Sports Club ambapo wamekuja kurudisha fadhila kwa wazee, lakini pia kuweza kuwapatia msaada, ama naweza nikasema kwamba kuna bidhaa ambazo wameziandaa kuja nazo kuweza kuwapatia ambazo watakwenda kuwasaidia.
Tupo na viongozi, tupo na naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Naomba asimame apunge mkono. Ameambatana na viongozi wake wasaidizi pia. Tupo na watumishi wa makazi ya wazee Nunge. Watumishi wapo wako sehemu tofauti tofauti. Pia tuna viongozi wa serikali, diwani, mheshimiwa diwani, naomba usimame.
Simba! Simba!
Tuna mwenyekiti serikali za mitaa.
Simba Day oye!
Sawa, ambayo kwa sasa yana wazee 22, wazee wa kike wako 10, wazee wa kiume wako 12. Mmekaa nao pembeni hapo. Yalianzishwa mwaka 1936 na serikali ya kikoloni kwa kipindi hicho.
Lengo la kuanzisha makazi haya ilikuwa ni kwa ajili ya kuwalea na kuwatunza wale waliokuwa na maradhi ya ukoma, kwa sababu kipindi cha nyuma walikuwa wakitengwa na jamii. Lakini pia baada ya uhuru, serikali ya Tanzania iliendelea kutoa huduma kwa wahudumiwa hawa ambao kwa sasa sio waliopo ni walemavu wa ukoma tu, wapo wa matatizo mbalimbali, wapo wa waathirika wa ukoma, wapo walemavu wa viungo, wapo wasioona. Kwa hiyo kila mtu yuko hapa kwa tatizo lake. Wote kwa jumla yao ndo inakuja idadi ya wahudumiwa 22. Lakini pia tuna zahanati ambayo inahudumia wazee na kuna watumishi pia wa idara ya afya. Kwa hiyo jumla ya watumishi mnaweza kuona kwamba watumishi ni wengi. Tuko watumishi 24. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na manispaa ya Kigamboni. Tuna madaktari watatu, tuna manesi wawili, kuna wahudumu wa ofisi, kuna wahudumu wa afya, kuna afisa ugavi, maafisa ustawi wa jamii na afisa kilimo. Kuna kilimo cha bustani ya mboga mboga tunafanya na ufugaji wa kuku wa kienyeji. Baada ya kusema hayo, serikali imekuwa ikitoa huduma mbalimbali kwa kituo chetu ambazo ni mahitaji ya muhimu sana kwa wahudumiwa, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, mojawapo ni nyie Simba, nadhani mmeona. Lakini pia idadi huduma za afya serikali imetoa chakula, mavazi na malazi pamoja na msaada wa kisaikolojia. Hapo tunaingia kwa ishu ya ustawi wa jamii. Kama tunavyojua wazee wengi hapa hawana ndugu, kwa hiyo wanahitaji care, psychosocial counseling tumekuwa tukiwapatia. Lakini pia kuna mafanikio makubwa sana ambao serikali imefanya. Kuna maboresho ya nyumba za wazee ambazo ni nyumba 10 zimeboreshwa kwa hali ya nzuri tu, waliezua paa, wakaweka bati, wakaweka madirisha, sakafu na mambo mengine. Nadhani mnaweza mtaziona baadaye. Baada ya kusema hayo, pia serikali imehakikisha wazee wanalindwa haki zao za msingi pamoja na kuheshimiwa. Lakini pia penye mafanikio hatukosi changamoto. Tuna changamoto mbalimbali. Mojawapo ya changamoto kubwa ni kama mnaona eneo letu halina fence. Kwa hiyo usalama wa wazee unakuwa sio wa 100%. Lakini pia jengo letu mnaliona. Mkitazama juu mnaweza mkaona nini kicho. Baada ya kusema hayo kwa historia fupi, naomba nimkaribishe Naibu Katibu Mkuu.
Nimeelekezwa na viongozi wangu wakuu, Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula na waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima, nije kuungana nanyi kuwapokea viongozi na mashabiki wa klabu yetu pendwa ya Simba. Na nimeelekezwa kwa sababu mlituandikia mkaomba kuja kutoa huduma kwenye kambi hii kwa wazee wetu. Kwa niaba ya viongozi wakuu wa wizara na management ya wizara na kwa niaba ya serikali, tunawapongeza sana sana klabu ya Simba na Mo Dewji Foundation kwa kuguswa na kuona mtoe mlichonacho kuja kuwafariji na kutoa msaada kwa wazee wetu wanaoishi kwenye kambi yetu ya Nunge. Misaada nimejulishwa mmekuja nayo ni ya thamani, lakini pamoja na vitu ni ule moyo wa upendo mlioonyesha wana Simba na viongozi wa Simba, kuwajali watu wasiokuwa na ndugu, kushuka kuwafata wazee, ikiwa ni miongoni mwa makundi yaliyosahaulika, kwa sababu ukiona wako hapa ina maana hawana ndugu, hawana jamaa. Serikali ndio huwa tunawahudumia kila mwezi kwa kuwapa mahitaji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hili niseme klabu ya Simba mlichokifanya sio tu ni ibada kwa Mungu, lakini imetimiza jukumu la kwamba klabu haipo kwa ajili ya mpira, bali ipo sio tu kuwafurahisha wa Tanzania na Waafrika, lakini pia kugusa maisha ya watu ambao hawana msaada. Tunawapongeza sana sana. Sio na timu yako. Serikali mara nyingi sisi huwa hatuna timu. Mheshimiwa diwani yeye ni mwanasiasa na mwenyekiti. Kwetu watendaji hatuna timu, lakini timu inapofanya lililo jema Hata kujinasabisha nayo ni jambo jema, si ndio? Unajua huwa nawapa mifano, vitu vizuri ndio unapenda uambatane navyo, si ndio? Na nyie kwa kushuka kugusa wananchi ambao ndio Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake inahudumia, mmegusa moyo wa serikali na tunawapongeza, na kwa kweli tuko na nyinyi, tunawaombea mema na mmetoa somo kwa wadau wengine na timu nyingine za mpira. Tukawa na mashabiki wengi, tukawa na umaarufu mwingi, lakini tusiposhuka kwa wananchi kama mlivyofanya Simba inakuwa haina maana, si ndio? Lazima tujifunze kugusa. Mlichotufundisha na mnachotoa somo kwa klabu nyingine zote ni kushuka kuwahudumia wananchi, kushuka kuwajali wanyonge. Kwa kufanya hivyo, ni kama nilivyosema, tunampendeza Mungu na tunafanya dua na ibada mbele za Mungu. Lakini niseme serikali kama alivyoeleza mfawidhi kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tunahudumia kambi 14 nchi nzima ambazo tumezitenga kwa ajili ya kuhudumia wazee wasiokuwa na uwezo, ikiwemo kambi ya Nunge. Kama alivyoeleza mfawidhi, ni eneo kubwa tumelipokea kwa sababu wizara yetu ina miezi 7 sasa toka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aiunde. Tunapita kufanya tathmini na kufanya ukarabati wa miundombinu ili tuhakikishe wazee walioko mitaani ambao wanakosa msaada basi wapate mahala pa kupata hifadhi. Lakini kitu cha kujifunza kupitia nyie ambao mmekuja kwenye kambi hii ni kwamba tujifunze kulea familia zetu vizuri, kwa sababu uzee na kuzeeka havikwepeki, si ndio? Ndugu yangu Barbara, ujue utazeeka tu. Ndugu yangu Ahmed Ally, utazeeka. Dadangu Asha. Kwa hiyo kama tunajua uzee na kuzeeka havikwepeki, lakini ukirudi nyumbani lazima uweke taratibu, fanya tafakari. Je, watoto wako, familia yako unailea katika misingi iliyo mizuri? Je, tunawajali wazee ama tumewatekeza huko mikoani, wewe unakula shushi hapa mjini? Kwa hiyo moja ya somo la leo, mmeshuka kuona wazee, lakini na wewe jitafakari namna unavyomtunza mama yako, baba yako, baba, babu na mabibi. Wasije wakawa na kule wanapata taabu, halafu huku kwa umoja tunakuja kutunza wazee, itakuwa haina maana, itakuwa sio ibada njema, si ndio? Kwa hiyo tuwatunze wazazi wetu, tuwatunze wazee wetu ili wasiangukie kuwa miongoni mwa wasiokuwa na uwezo wakati sisi tuko mjini. Vile vile tufanye malezi yaliyo bora kwa watoto wetu ili tukizeeka watutunze. Tunaelewana ndugu zangu? Huo ndio ujumbe mkubwa wa leo. Tunajua taifa hili inabidi tulitengeneze kwa pamoja. Na ili tutengeneze taifa lazima tuanze na malezi yaliyo sahihi, kuwajali na kuwalinda watoto. Vitendo vya ukatili vinaongezeka. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, lakini wana ndugu, wana wazazi, wana jamaa. Na vitendo vya ukatili zaidi ya 60% sasa hivi vinafanywa na wajomba, ndugu, kaka na jamaa ndani ya jamii. Na wengi tunamalizana, watoto wanaumia. Kwa hiyo tunatengeneza taifa ambalo tukizubaa tutakuwa na mashoga, kwa sababu nao walawitiwa, mwisho wanazoea. Lakini watoto ambao wamejeruhiwa, wameathirika kisaikolojia na kimwili kwa sababu wazazi hatutimizi malengo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunatokomeza vitendo vya ukatili kwa kulea watoto wetu vizuri. Sio mgeni anakuja nyumbani kwako, sijui mjomba ndakalale na mwanao. Wewe unajua alikotoka yule, kama amekuja na mapepo. Sasa tunaposema kulijenga taifa lenye ustawi na lililo bora, ni waombe wana Simba na Watanzania wote tushirikiane kutokomeza vitendo vya kikatili kwa watoto, kwa kina mama na wazee, kwa kuhakikisha tunatoa malezi yaliyo bora kwa watoto wetu, lakini hata kuwajali wake zetu na wame zetu, si ndio? Mauaji yameongezeka, vitendo vya ukatili kwa msingi na sababu za mapenzi na mambo mengineyo na kishirikina. Lakini hatuwezi kuongelea jamii iliyo salama yenye amani kama kuna mauaji, kama kuna ukatili. Kwa hiyo kupitia klabu ya Simba naomba mbebe nembo, muongezee kwenye nembo yenu kwamba ukatili haulipi. Kila mtu anastahili kuishi bila vitendo vya ukatili, awe mtoto, mzee au mwanamke au mwanaume. Kwa sababu hata akina baba siku hizi wapo ambao wanapigwa na kunyanyaswa, si ndio? Si wapo akina baba mnaopigwa? Afanywa ukatili. Kwa hiyo niombe klabu ya Simba Muungane na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na makundi maalum kupinga vitendo vya ukatili. Tutakosa wachezaji walio bora kama watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Tunahitaji wakina Sako wengi, si ndio? Papa Sako, si ndio? Mwingine nani? Nani mwingine? Au akina Chama na wengine wengi, si ndio? Lakini tutawapata wapi kama watoto wanafanyiwa ukatili? Ndoto zao zinaharibiwa. Kwa hiyo tunalo jukumu klabu ya Simba kuungana na serikali na wadau wengine tutokomeze ukatili wa watoto ndani ya jamii. Vitendo vya ukatili kwa kina mama havifai, vinaharibu, vinatuharibia mashabiki, vinaharibu nguvu kazi. Lakini tukiungana na imani tutakuwa na jamii iliyo bora yenye mashabiki walio wazuri, na klabu ya Simba itapanuka, itapata wachezaji wengi wazawa na wa kigeni, kwa sababu watakuwa watoto walilelewa kwa misingi iliyo mizuri na vipaji vyao na vipawa vyao vilibainishwa na kuendelezwa. Tumeelewana ndugu zangu? Huo ndio ujumbe wetu. Tunaomba mnakozunguka kwenye nani club zenu zile matawi, uwe ni ujumbe kwamba bwana, sisi ni mashabiki tunakutana hapa, lakini ndugu yetu hakikisha unamlea mtoto, unamlinda, si ndio? Unampa haki zake. Hakikisha umpigi mwanamke na kumnyanyasa, na vile vile kwa mwanamke, ili mtusaidie kushusha ujumbe. Nyie klabu ya Simba ni kubwa hapa nchini.
Na kama Mheshimiwa Naibu alituambia, ni wajibu wetu kama watoto kuhudumia wazazi wetu. Na kuanza kuwahudumia wazazi wetu ni anza na malezi. Leo Ahmed ana watoto, anavyokaa nao, anavyoishi nao, ndio inajenga ile ukaribu. Kuna baadhi ya watu ndani ya familia walikuwa wananiambia, Barbara, kwa hii mzigo ambao unabeba, wazazi wote wawili wako kwenye koma, wote wawili wana stroke. Utawezaje? Unaenda kazini, unahudumia, utafanyaje? Nimesema ni wajibu wangu. Hata kama silali usiku ni wajibu wangu, kwa sababu hawa wazazi wangu wamenilea. Na leo hii imenigusa sana kuja huku kuona wazee ambao familia hawapo, upendo haipo, ni serikali ambao wanajitolea kuwapa upendo, ni serikali ambao wanajitolea kuwapa msaada na kuwajenga kisaikolojia. Na paka ambapo unapitia kwenye ile ugumu wa kumhudumia mzee, utajua changamoto ambao hao wote wanapitia, ikiwemo serikali. So leo tumekuja kwa sababu tunawapenda. Tumekuja kwa sababu haupo wenyewe. Tumekuja because tunajua thamani yetu, thamani yenu kwenye jamii. Una nafasi kubwa sana ndani ya mioyo yetu sana. Na leo tumekuja na msaada, najua sio msaada mkubwa, but tunajua haya yote, kama ni sabuni, kama ni mafuta ya kupikia, kama ni sukari, kama ni unga wa ngano, vyote vinaweza kuwasaidia katika shughuli zenu za kila siku. Na pamoja na kusikiliza kero zote za taasisi husika, alikuwa ananiambia dada huku kuhusu mabati, kuhusu fence na vitu mbalimbali. Nilimwomba tukimaliza leo atuletee proposal, kile ambacho Simba tunaweza kujiongeza. Tuko pamoja, kikubwa tuombee. Safari yetu ni ndefu, malengo yetu ni makubwa, na hatuna malengo ya nchi hii tu. Bado tunataka ubingwa wa Afrika. Na pale ambapo tunasajili, tunasajili kimataifa zaidi. Tunasajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Tunategemea Mungu akipenda, ratiba ikitoka mwezi huu, mwisho wa mwezi huu, utaona Simba inshallah tunaingia kwenye second round na tutapambana na tutaingia kwenye group stage inshallah. Kwa hiyo ningependa nimkaribishe mdau muhimu sana, mwakilishi wa Mo Dewji Foundation, asema maneno mawili matatu, kwa sababu bila uwepo wa Mo Dewji na taasisi yake tusingefika hapa. Ni upendo wa Mo Dewji, na pia Simba tusingefika hapa bila upendo wa Mo Dewji. Asante, karibu.
Simba. Kwa majina naitwa Janet, part of Mo Dewji Foundation. Ni muda sasa Mo Dewji Foundation na Simba Foundation wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja na kwa kushirikiana kwa pamoja.
Pia hata mwaka huu pia tukaona sio mbaya kufika na kuweza kuwatembelea wazee wetu na kuwapa ile sadaka ambayo tumeandaa kwa ajili yenu. Wakati tukiwa tunaelekea kwenye wiki yetu ya tarehe 8 mwezi wa 8. Hivyo basi tunaomba tuombee sana tufanikiwe katika kila tunachoenda kukifanya. Maombi yenu ni nguzo kuu sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo dua zenu tu kwetu sisi, kwa Small Dewji Foundation, kwa Simba Foundation, tunawashukuru sana.
Asante.
Naibu Katibu Mkuu, diwani, mwenyekiti wa serikali ya mitaa, wanachama wenzangu wa Simba na Mo Dewji Foundation wawakilishi na ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya bodi ya Simba, hii leo ni siku muhimu sana kwetu na tumekuja kuwaona wazee wetu ambao wako hapa kwenye kituo muda mrefu, lakini kikubwa zaidi ni kuwatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa maisha marefu, afya tele, muendelee kuishi kwa amani. Sisi hatuna zaidi, tunachoomba ni dua zenu. Malengo ya Simba tuliojiwekea yaendelee kufanikiwa zaidi na zaidi, na wiki yetu hii ya Simba iweze kufanikiwa, watu wote tuungane pamoja, na pia wanachama wa Simba wote wanaishi katika maeneo ya Kigamboni, wote tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 8 katika uwanja wa Mkapa. Kama kawaida yetu Simba sisi ni kujaza uwanja. Kwa hiyo wote wanachama wa Simba niwatakie kila laheri na afya tele, tuweze kukutanika pamoja. Mengi yameshaongea CEO, sina zaidi ya kuongeza. Mengi yameyasema, malengo yote ya Simba yameyasema, na mmemsikia naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ustawi wa Jamii naye ameyasema mengi. Niseme tu asanteni sana, watakie kila laheri.
Simba. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ndugu yangu Amoni, CEO wetu wa Simba, msemaji kuu la Simba ndugu yangu Ahmed, mwakilishi kutoka Mo Foundation, viongozi mbalimbali wa matawi na kutoka makao makuu ya Simba, ndugu waandishi wa habari, wazee wetu maalum kutoka hapa kambi ya makao Nunge, wana Simba wenzangu, nasema asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Katibu mkuu amesema hapa niseme neno, kwa na mimi nitasema, kwa sababu mengi ameshazungumzwa na dhamira kubwa ya Simba Sports Club juu ya ujio wa tarehe yetu hii ya leo. Mimi niwashukuru Simba Sports Club kwa sababu mimi ni diwani wa kata ya Vijibweni, na hiki walichokuwa nacho leo wamekileta ndani ya kata ya Vijibweni. Nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuishukuru Simba Sports Club. Na sisi wana Vijibweni na wana Kigamboni kwa ujumla, tukiambatana na wazee wetu, tutaiombea Simba kwa maombi makubwa ili yale malengo ambayo wamejiwekea Mungu aweze kuwasaidia. Natumai Mwenyezi Mungu kama alivyozungumza msemaji kwamba unapowajali waja wake naye huwa anarejesha kile. Kwa hiyo najua katika hili Mungu ataleta mrejesho wake. Asanteni sana.
Naibu hapa amesisitiza kwamba kusiwe na ukatili, nami namwambia tu kwamba ni kweli ukatili kwenye jamii haupendezi na hautakiwi kwa namna yoyote, lakini Simba msimu huu lazima tufanye ukatili. Ukatili sio wa kijinsia, sio wa kumuonea mtoto, sio wa kumpiga mke wala mume. Ni ukatili ambao utafanyika viwanjani. Safari hii tunakwenda kufanya kitu kibaya sana, na naamini kesi kama hizo haziji ustawi wa jamii.
Hizo haziji.
Hizo zinaisha na refari pale pale.
Ukatili wa dakika 90 unaishia humo humo uwanjani.
Ni wa uwanjani.
Kwa hiyo tuwape tu taarifa ya kwamba tutakwenda kuwafanyia kitu mbaya na kwenda kuwafanyia ukatili wa kutisha, kwa sababu tuna hiyo hasira, tuna hiyo haja, tuna kiu kubwa ya kurejesha vitu vyote ambavyo vimepotea. Kwa hiyo wajiandae. Tumeanza jana na balaa kubwa la udhamini wa bilioni 26, udhamini ambao umetingisha Afrika. Sasa hiyo ni cha mtoto. Balaa kubwa tukutane kwenye Simba Day, balaa kubwa tukutane Agosti 13, na balaa kubwa zaidi tutakutana uwanjani. Baada ya kusema hayo, wazee wangu, tumekuja kwa ajili ya kuwasalimia, tumekuja kuwaletea zawadi, lakini vile vile tupate dua zenu kwa ajili ya msimu wetu mpya wa mashindano ambao unakusudia kuanza hivi karibuni. Na baada ya kusema hayo, nisisitize tena ya kwamba tarehe 8 tuna jambo letu. Kwa hiyo kila mwana Simba ahakikishe ya kwamba sio tukio la kutosha. Simba Day ni tukio moja kwa msimu, likikukuta hai sio tukio la kubaki nyumbani.
Mimi Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Athman, kabila Al-Kanani. Tunafurahi wazee wa Nunge kutembelewa na Simba, na sisi tulikuwa toka zamani, toka wadogo ni watu wa Simba, wanaita Sunderland wakati huo. Tulicheza nayo wakati huo mpaka tukawa sasa hivi hali ziko mbaya kwetu kutokana na umri umekwenda zaidi. Mimi nimezaliwa mwaka 40 na miaka 82. Ukanijia ugonjwa wa ukoma, nikaletwa hapa. Kwanza niletwa Muhimbili, hapa nikaletwa hapa. Toka siku hizo sijaiona Simba, leo naiona Simba. Najijua kama niko peponi vile. Hasina zaidi ila hadrati nabii Nuru Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya Allah, e Mola wetu subhanahu wa ta'ala, hakuna kukuomba ila wewe subhanahu wa ta'ala. Tunakuomba timu yetu hii Simba yenye nguvu na itazidishwa nguvu, tunakuomba izidishwe nguvu kuliko zile zilizopita. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua zote za dua ambazo tulizokuwa nazo katika kichwa chetu cha uzee. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairi fi ma a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka fa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wa astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Naona tayari.
Baada ya kusikia hotuba kutoka kwa pande zote pamoja na dua kutoka kwa Mzee Muhammad Ali, sasa kifuatacho, lakini kabla kifuatacho, nipende kutambua uwepo wa makamu mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba ndugu yangu Idi Kajuna. Bwana Idi, simama. Amekuwa nasi bega kwa bega katika matukio yote, katika mechi zote, na amerejea juzi tu kutoka Misri ambako timu imeweka kambi. Ukimaliza muda wako wa uongozi haimaanishi kwamba umemaliza muda wako wa kuitumikia Simba. Simba unaendelea kuitumikia mpaka siku yako ya mwisho duniani. Kwa hiyo Kajuna amekuwa mfano huo, amekuwa nasi katika nyakati zote kuhakikisha kwamba maisha ya Simba yanasonga mbele. Baada ya hayo, kwa neno moja naomba nilitoe kubwa ni kuwapongeza watumishi wote ambao wanawahudumia wazee hawa. Ukiachilia mbali ya kwamba ni kazi ya kuajiriwa, lakini ni lazima vile vile uwe na moyo wa utu wa kuweza kuwahudumia wazee kama hawa. Wapo watu wanawakimbia wazazi wao, sembuse wewe ambaye unamhudumia mzee ambaye haumfahamu. Na tunafahamu wazee kama hawa wana mahitaji mengi mengi, hawawezi kujifanyia wenyewe, lakini ninyi kwa mioyo yenu mnaweza kuwafanyia kila kitu. Kwa niaba ya Simba tuseme tunawapongeza sana na endeleeni na moyo huo huo. Baada ya kusema hayo, sasa tukio linalofuata ni kukabidhi zawadi ambazo tumekuja nazo kwa wazee na uongozi, na baada ya hapo tutapata picha pamoja kwa viongozi wa Simba, watumishi pamoja na baadhi ya wazee ambao wataweza kufika kwenye eneo hili la mbele. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, niwaombe tupate nafasi kidogo ili tufanye handover ya kukabidhi.
Kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba, lakini pia watumishi mbalimbali na ambao wanapatikana hapa katika kituo hiki ama kambi ya kulea wazee wenye uhitaji maalum Nunge hapa Kigamboni kuweza kuzungumza na saizi. Sasa zoezi ambalo linaendelea hapo ni kuweza sasa kwenda kukabidhi hiyo misaada ama zawadi ambayo klabu ya Simba imekuja nayo hapa, na kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo ni mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez akiwa yuko na mzee Mohamed Ali ambaye anapatikana katika kambi hii ya Nunge hapa Kigamboni, na kama ambavyo tunaweza kumsikia hapo mzee Mohamed Ali aliweza kuzungumza kwamba yeye toka zamani alikuwa akifuatilia Simba Sports Club toka ikiitwa Sunderland mpaka kufikia Simba Sports Club, na baadaye akaweza kupata maradhi ya ukoma na kuletwa katika kambi hii, na unaweza kushuhudia, nakwambia leo ameweza kufurahi baada ya kuona viongozi wa Simba, na amesema kwamba furaha yake haina kifani na amejihisi kama vile ambavyo kama yuko peponi. Ni maneno yake hayo nikianukuu kutoka kwa mzee Mohamed Ali ambaye alizungumza hapa wakati amekwenda kuzungumza kwa niaba ya wazee.
Na hichi ndicho ambacho kinaendelea hapa, mtazamaji wa Mpenja TV. Lakini pia hii ni kuelekea kwenye kile kilele cha Simba ama Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwenda kushuhudia mchezo wa kirafiki, lakini pia utambulisho wa wachezaji wapya, burudani kadha kadha zitakuwepo hapo. Hiyo ni kuelekea msimu wa ligi kuu ya NBC 2022 2023. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.